Kizuri ni kwamba tumefanikiwa kumpata Ben P, B the King of R&B, Peace himself, na katika line ya simu tayari tupo na mmoja kati ya malegend, naweza nikasema wafalme wa R&B ya Tanzania. Ben Pol B the King of R&B, ndugu yetu ambaye amefanya kazi kwa ukaribu sana na marehemu Nisha, na hizi ni taarifa ambazo zimetufikia sote. Kwa hiyo kuna watu wanamfahamu mtu vizuri, wanaweza katuambia kitu kuhusiana na marehemu Nisha.
Ndio.
Ben Pol, vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Salama sana ndugu yangu. Habari kwanza za asubuhi.
Da, habari za asubuhi kakangu, kama hivyo ulivyozisikia, kiukweli ni sio siku nzuri sana, ni siku ya majonzi na ndio hivyo kaka, tunajaribu kukubaliana na kuona kama ni hali halisi ambayo tunatakiwa tuikubali, lakini inakuwa ngumu, lakini hakuna namna. Kaka.
Tukiwa kama watu ambao tumekuwa tukikuona wewe na Nisha mkiwa karibu na tukihitaji kumjua sasa hivi marehemu, unaweza ukamzungumziaje rafiki yako?
Ndio. Marehemu kwanza alikuwa na mawazo makubwa sana kwenye upande wa production ya muziki, production ya video, video directing, lakini ni mtu ambaye alikuwa pia ana misimamo sana, mambo katika namna nzuri ya kupata kitu bora. Unaona, na alikuwa anaenda extra mile sana kwenye kazi, anaenda extra mile. Lakini mi namshukuru Mungu pia nilipata nafasi ya kumfahamu zaidi ya kazi, zaidi ya professional na zaidi ya urafiki wa mjini. So tulifika mpaka kufika kufahamiana wazazi na mama yake, mama yangu anafahamiana, yeye mwenyewe amesha kunipigia simu mara kadhaa, mama yake akiwa anaimba kwenye simu, huyo ananipigia yeye Nisha, alafu anampa mama, mama anaimba wimbo wa maneno maneno, alafu anasema naupenda sana. Kwa tulifika katika ngazi ya zaidi ya urafiki wa kawaida. Lakini pia vile vile mara zote nikienda Arusha unampigia simu, hata kama yuko busy atakupa mtu, labda atakupa dereva au atakupa labda bouncer kama una show. Unaona mambo ya magari, sijui kufanyia arrangement upate magari ya kupokea airport, kufanya nini. Kwa hiyo tulitoka zaidi ya urafiki ule wa kufanya kazi tu, lakini tukaenda zaidi ya hapo. Pia ni kijana mdogo kama umri wetu tu, nimezaliwa naye mwaka mmoja. Mtu alikuwa na mawazo makubwa na vision kubwa, lakini ndio hivyo, hatuna tunachoweza kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na sisi kwetu inakuwa kama tu ni somo na kuendelea kukumbushwa kwamba hakuna sababu yoyote ya kujisahau, kwa sababu duniani sio mahali petu pa kudumu. Kaka.
Na ni kitu gani ambacho amewahi kukwambia special kabisa kilikuwa kwenye future yake akakushirikisha, na unaona kabisa kwamba da, hii either unaweza ukashare na mtu mwingine kwa ajili ya kuendeleza ndoto ya marehemu Nisha, au we mwenyewe unaweza ukaona kwamba hii itabidi nifanye namna nitimize hii kitu, ilikuwa ni kubwa.
Kitu ambacho Nisha alikuwa anapenda kukiishi na kukisema na kusisitiza mara nyingi ni kustand out. Lazima ustand out, kwa sababu watu wengi wanafanya kile kitu unachokifanya ama kile kitu ambacho wewe una ndoto nacho. Unafanya nini wewe kustand out? Kufanya mtu hata kama umeingia sehemu au kazi yako imechezwa sehemu, mtu astuke aseme hiki ni nini nimeona. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kiukweli nitaendelea kumkumbuka na nitaendelea kuheshimu sana kwa msimamo huo na mtazamo huo ambao alikuwa nao. Ku stand out, lazima u stand out. Kama hauja stand out, maana yake kusingekuwa na Ben Pol, kusingekuwa na Nisha, kusingekuwa na JR. Lazima u stand out ili uweze kuuza kile kitu chako ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli nitaendelea kumkumbuka nacho na nitaendelea pia kuwa kama balozi wake, kuendelea kuzungumza kwa vijana wenzangu kila mara ninapopata nafasi.
Asante sana kwa muda wako ndugu yangu Benadi,
Shukrani kakangu, nashukuru sana kaka.
na pia pole kwa sababu ni msiba wetu sote kaka.
Asante kakangu, pole pia.
Asante ndugu yangu Bandago.
Mm.
Just like that we lose a brother.
Ndo hivyo.
We lost a brother. Yani katika mazingira ya kawaida kabisa
Mm.
Tunapoteza watu wenye vision. Hii ina maana kama alivyosema Ben Pol, ina maana kubwa sana. Na ina maana kwamba eneo ambalo tumekuwa tupo, tusisettle for less. We have to stand out. Yani moment ni moment tu, ndo maisha.
Ndio.
Kwa hiyo moment ambayo mtu uko nayo itumie vizuri. Kwa maisha haya na baada pia ya maisha haya. Kwa sababu kama Nisher amezaliwa mwaka mmoja na Ben Pol, ina maana ni katika vijana miaka 32 na 3 hapa.
Bado kijana, bado ni kijana mdogo. Bado ni kijana mdogo. Lakini pia kikubwa to stand out kama anavyosema pia, na imani pia Nisher uwezo wake pia umeonekana akiwa bado kijana mdogo zaidi pia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapomzungumzia ameshafanya uwezo wa kutengeneza video zake ni miaka mingi kidogo ambayo imepita. Kwa hiyo pia ni kuonesha uwezo ulionao wewe katika wakati wote ule ambao utakuwa unaona kama mimi na uwezo wa kufanya kitu chochote, kwa sababu hatujui kwamba lini ambapo tunaweza kwamba kikomo chetu kinakuwa kimefika. Kwa hiyo kama una chochote kile ambacho unaweza ukakifanya na unaona kabisa mimi na uwezo wa kukifanya, basi wakati ni huu tufanye, kwa sababu hatujui plani zetu linaishia lini na tunaweza tukafanikisha mambo yetu lini pia. Hicho ndio kitu cha msingi naweza kusema.
Sawa, tunavuta pumzi ba wakilisha inaweka nukta hapa, birthday wishes inafuata, na baada ya hapo itakuwa ni time ya nyuma ya pazia.